Arena. Sasa hivi imagine Arusha inatengenezwa uwanja mwingine. But tukipata arena na sisi itatusaidia, hizi event zikifanyika nyingi zinatukuza. Umeona kama hapa highlights za wasanii wa Tanzania sana, sio tu Tanzania, East Africa. Kwa hiyo as wasanii tumejitahidi sana kuweka nguvu ya kisanaa ambayo inaonekana. So tunaomba serikali sasa itusapoti kwenye kutuwekea tu arena. Na itasaidia vitu vingi. Basketball itafanyika, netball, mikutano itafanyika humo, mambo mbalimbali, unajua hivyo. Unaona sisi sanaa ya Tanzania ni kubwa sana, lakini kwa sababu tunakosa vitu kama arena, unakuta watu wanaenda kwenye nchi zingine. Kwa mfano kama Rwanda wanatumia sana, na sema tu Rwanda pengine hawajabarikiwa wasanii wengi wenye nguvu kama wa Tanzania. Kwa ikija vitu kama hivi vitatukuza sana, lakini lazima tuwekee mazingira mazuri. Kwa serikali sisi tunaomba kwa upande wa sanaa watusaidie arena. Achana zile arena za nyumbani, zile sio arena, ndio maana wameshindwa kufanya. Watu saidie, hamna mtu anaweza kufanya zaidi ya serikali. Yaani watu wekee tu msaada wa hapo. Mimi have been saying, naongea na BASATA, naongea na kila siku, lakini sitaki kuamini kama fedha hamna, ni natakiwa kuamua tu. Na mimi naamini Dr. Samia Suluhu Hassan ni mtu ambaye ameleta mageuzi tofauti tofauti. Tunamuomba na sisi kama wasanii watuwekee arena vitu kama hivi vingi. Umeona hii event yao imechelewa kwanza kwa sababu stage ilikuwa mara inadondoka nafanya. Yaani pale mazingira sio wezeshi. Imagine ingenyesha mvua hapa sasa hivi tungedhalilika. Kwa hiyo tusaidieni. Unajua kuna kipindi kile South watu wenzetu zinafanyika mashow South. Kipindi kile nyimbo za South sio kama zilikuwa ni kubwa kama kipindi hichi. Lakini kwa sababu alikuwa na arena zinafanyika mavurugu. Sio tutengeneze arena, tufanye vitu. It's not for Diamond, sio kwa sio nani, ni kwa sababu ya industry. Mnafanyia sana wana michezo, inatosha na sisi tuangalieni.
Thank you so